Makanisa yawachwe tu wazi, kwa sababu wakati wa corona tuko kwa nyumba, tumekaa huko, tumefungiwa na watu wanakufa. Tena saa hizi tunasikia kanisa imebaniwa. Kama kuna makosa yoyote na kanisa yoyote, mimi siwezi kataa. Makosa hupatikana, lakini haya makosa yanaweza kurekebishwa aje? Kwa sababu sasa leo tunasikia kwamba makanisa matano yamefungwa. Kama kuna makosa ndani ya kanisa, mkumbuke ya kwamba kuna washirika mahali pale, kuna washirika ambao hawajiwezi hata kutembea. Ninajua kuna kitu moja ninatambua ya kwamba mtu yeyote aliye ndani ya Kristo maisha yake ni mapya na maisha yake ni tofauti. Kwa hivyo sililii tu New Life peke yake, sililii hiyo zingine, sililii hizo zote zimefungwa, lakini nalilia maisha ya huyu Mkristo ambaye ameitwa, Mkristo ambaye ametoka kwa nyumba yake ya kwamba anaenda kuabudu na anakuta ya kwamba malango ya kanisa yamefungwa.
Hata atoke hapa sijui tutakufa ama tutaenda wapi. Hata anasumbuliwa bure. Hata nashangaa nikimuona hapa mkiwa hapa mkivanga pole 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 pole, nikauliza Mungu wangu mtetee, kwa sababu hatuna nguvu ya kumtetea. Baba yake atamtetea kwa sababu yeye anafanya ile Mungu anataka, hakuna kitu kingine. Tumekuja hapa kwa sababu tumemfuata kwa ile tuliona. Tulisikitika sana. Mimi nilikuja hapa nikiwa na shida nyingi sana. Nikiwa na shida nyingi. Na hii kibali kikatokea hapo hapo. Nikaombewa Juma Friday, nikashinda Saturday na Sunday. Nikaanza kupika kitu hapo nje. Hapo nje, hapo nje. Nikaanza na viazi. Saa hii niko na hoteli. Huyo ni Mungu ama ni nini?
Tusaidike. Kwa sababu nikiwa mgonjwa na nimekuja nimeombewa nimepona, mbona mwingine nisiambie mwingine ama anaona kwa media? Na pia serikali kama iko na hidden agenda inafaa iwe open. Eh? Ama kama ni hawa kanisa zingine zimeingilia kwa sababu ya investment. Pia nao nilisikia kuna wakati nilisikia niulizwa kanisa tunatoa sadaka, sadaka inaenda wapi?
Watu wanakuja hapa wengi nalala na wao. Unalala mtu leo akiwa mgonjwa, anaingia kanisani asubuhi, akirudi tena anarudi akiwa mzima. Sasa huyo ni Mungu. Si tumeona Mungu, hatujaona shetani yeyote. So mimi nilikuwa ombi langu nilikuwa nasema hivi. Naomba tu Ruto, president wetu, kama ni mtu mwenye anajua kuna Mungu kweli, aachilie kanisa kabisa. Kanisa yetu saa ikifungwa sasa itaenda wapi? Watu wenye wako hapa, angalia mpaka kule ni vibanda, mpaka nyuma ni vibanda, watu wako hapa wengi. Na hao watu wote hakuna mwenye alikuja hapa akiwa mzima. Kuna wenye walikuwa wamegonjeka mpaka ukimwi na wamepona. Yule atabeba aende naye. Wale watoto wamesomesa ni watoto wetu. Akisomesa huyu mtoto wangu ni faida kwangu, si faida kwa pastor.
Inateseka peke yao. Kwa hivyo ni wakati ambao ni vizuri tuitwe, tukae pamoja, tuzungumze.
Chukua, chukua, shika nikutafute bodaboda.
Basi nakupatia wewe, utakuondoka liko haya.
Kama pastor.